Jamani, naona kuna wanaume wanajitoa fahamu hapa eti oh, kwa hiyo nyie mnaona kwamba mwanaume tu ndio anatangulia mbele za haki, yaani kwenye ndoa kwamba lazima mwanaume ndio atangulie, kwamba wanawake ndio tunaona hivyo. Naomba msijitoe fahamu tafadhali. Inaeleweka, inajulikana mfumo dume ulivyotengeneza kwamba mwanamke anapofariki, mwanamke akitangulia mbele za haki, hakuna kinachoendelea, hakuna shida yoyote kwa mwanaume, hakuna mirathi inafunguliwa, hakuna mtu yoyote atakayekuja kuulizia habari ya mali wala kitu chochote. Kwa hiyo mwanaume yeye anabaki labda amemisi mke wake kama alikuwa anampenda anyway, lakini otherwise maisha yake yanaendelea kama kawaida, yanaendelea kama kawaida. Kwa hiyo the reason tunaongelea hii habari ya wanawake kujikwamua kiuchumi ni kwa sababu mwanaume anapoondoka shida zote zinaanzia pale kwa mwanamke. Hata kama alikuwa anaishi maisha mazuri sana na mume wake, hata kama mume wake alimwambia akae nyumbani kama yai, kama malkia, hakugusa kitu chochote, hakujua biashara zinafanyikaje, hakujua kutafuta hela, hakujua chochote zaidi ya kupaka ina, kuweka kucha, kuenjoy na kula bata. Sawa, lakini mwanaume anapoondoka shida zote, yani ugumu wa maisha ndio unaanzia pale, changamoto ndio zinaanzia pale. Kwa hiyo tafadhali wanaume msijitoe fahamu. Kama mke wako unampenda kwa level hiyo, hutaki aguse chochote, hutaki afanye chochote, andika hosia. Andika hosia kwamba mimi nitakapoondoka naomba mali zangu, familia yangu isiguswe. Mke wangu yupo, ataendeleza hizi mali yeye na watoto. Kama kweli wewe una mapenzi hayo na mke wako. Lakini kama hamna hicho kitu, mnajua kabisa sheria ya mirathi ni kandamizi. Sheria ya mirathi inawakandamiza wanawake kwa kiwango hicho ambacho mnaelewa. Na sio kwamba hamuoni wanawake wajane wanavyopata shida, lakini wanaume wajane hawapati shida. Sio wengi wanaohangaika eti oh, baada ya mke wake kufa oh, kuna watu walikuja wakataka mali wakaondoka na kila kitu. Hakuna, ni asilimia ndogo sana kama wapo, yani ni almost hakuna. Lakini wanawake ndio wahanga, wanawake ndio wanapata shida. Mpaka lini haya mambo yatakuwa tu hayanyamaziwa nyamaziwa? Mpaka lini? Na wanawake waamke. Actually hata ukisema tu, hata yule ambaye atasema anyway, sawa, nitaandika hiyo hosia, mimi nisipokuwepo wewe utaendeleza hii. Ataendelezaje? Hukumfundisha biashara, hukumpa exposure, hajui chochote, hajui una mali unatafuta vipi, unasafiri mwenyewe, unafanya biashara zako mwenyewe, mke wako hajui A wala B, hajui yani A mpaka Z, hajui chochote. Kwa hiyo the minute unazikwa, mpe miezi 6, mwaka, kila kitu kitakuwa kimefutika, hata kama ndugu zako hawakuja kutaka hizo mali. Kwa hiyo bado umuhimu na swala la mwanamke na mwanamke, mwanaume na mwanamke kwenye ndoa, mwanaume na mwanamke kwenye ndoa, Mungu alishatuambia ni mwili mmoja, kila kitu mfanye pamoja, biashara mfanye pamoja, malezi ya familia nyumbani, watoto mfanye pamoja, shughuli zote mfanye pamoja, ili unapokuwa haupo mwenzio anakuwa na experience na hicho kitu, anajua anawezaje kukiendeleza. Kwa hiyo tunaposema wanaume wakifa wanawake wanapata shida, ni kwa sababu wanawake wakifa wanaume hawapati shida kwa sababu ya mfumo dume. Mfumo mlioutengeneza, mlioujenga ni mfumo kandamizi, ni wa unyonyaji, ni mfumo ambao unawaangamiza wanawake, na wanawake wengi wamekuwa ni watumwa mpaka sasa hivi. Kwa hiyo mimi naona solution, kwa sababu there is no way wanaume sasa hivi wataanza kuandika hizo hosia kwamba mimi jamani, nitakapokuwa sipo mke wangu ndio abaki na hizi mali na watoto na nini na nini. Siwaoni. Muhimu ni kwamba tujenge kizazi cha wanawake ambao watakuwa wanaanza kujitambua, wanawake ambao hawatakubali kuwekwa majumbani, wanawake ambao hawatakubali kufanyishwa hizi kazi za bure za nyumbani tu, ukae unamfulia bwana, unampikia, miaka 30 40 ametoweka, akikutangulia kwa bahati mbaya, basi mama, matatizo yote unayo wewe, shida zote za dunia zinazo wewe, dunia yote inakukalia kichwani. Ni afadhali na wewe utumie mtaji wako ambao Mungu amekupa wa akili, wa nguvu, wa maarifa, badala ya kuweka tu nyumbani hizo nguvu zako. Ziweke kwenye ujasiriamali, ziweke kwenye uchumi. Malezi mtafanya pamoja. Sio kwamba watoto wetu wanakuhitaji wewe mama sana, sio kweli. Hizi ni mila kandamizi tumejenga. Hata watoto wanamhitaji baba. Kwa hiyo baba naye abalance, afanye biashara, afanye kazi na awahi kurudi nyumbani alee watoto. Mama naye ajishughulishe kwenye shughuli zake za biashara, ujasiriamali, kazi, harakati, lakini pia balance, aweze kuwa na muda wa kuwa nyumbani. Huko nyumbani majukumu mengine kuna watu wanaweza kusaidia, lakini huu mfumo uliojengwa, mfumo dume huu ndio unalia nao. Na wanawake msipoamka, bado matatizo haya yataendelea miaka na miaka, karne na karne yataendelea. Lakini mimi nimefanya kazi yangu. Kazi yangu nimefanya, manake nimesema kinachotakiwa kufanyika. Hatufanyi, basi matatizo yataendelea pale pale. Hakuna muujiza, hakuna. Hizi sheria wametengeneza hawa hawa wanaume.
Eti wao wakifa ndio mirathi, maisha yameisha. Lakini wewe mwanamke ukifa, maisha yanasonga, yanaendelea. Hiyo ni nini? Hakuna usawa, hakuna haki. Kama kweli tunamtaja Mungu, huyu Mungu wetu ni wa usawa na ni Mungu wa haki. Ameumba mwanamke na mwanaume, amewaumba wategemeane, washirikiane kwenye kila kitu, ili mmoja kama hayupo mwingine anaweza kubaki na kuendelea na maisha. Sio kwamba mmoja akiondoka basi maisha eti yameishia hapo. Huo ni upumbavu gani? Alafu mnakaa hapa mnajitoa akili, oh, kwa hiyo mwanaume tu ndio anatakiwa kufa wa kwanza, mwanaume tu ndio anatakiwa kufa kwenye ndoa. No, naomba uweke vizuri, sio mwanaume ndio anatakiwa kufa kwenye ndoa. Mwanaume akifa wanawake wanaanza na moja, wanawake wana haso, wanawake wanapata shida, lakini mwanamke akifa, mwanaume burudani, maisha yake yanaendelea. Ndio kwanza sasa alikuwa na mke mmoja anaoa watano. Hiyo kitu iko wazi, inajulikana. Sasa hiyo sio